Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA, na kuaminisha kwamba ukisubscribe channel yetu mengi unaweza kuyapata, mengi unaweza kuyajua kupitia YouTube channel yetu. Leo bwana, niko na mwamba ambaye back in the days miaka kama 10 na ushia hivi kwenye game ya Bongo Fleva kupitia muziki wa hip hop ameweza kustahimili mikiki mikiki. Unamjua, ametokea BSS, anaitwa Kala Jeremiah, niko naye leo. Bro, mambo vipi?
Niambie kijana.
Uko poa?
Uko vizuri?
Kitambo sana mzee.
Eh, long time.
Okay, tuanzie story yako kwanza mzee ya muziki, back in the days.
Long time.
Safari yako kwanza muziki ilianzia wapi mzee?
Da. Safari yangu ya muziki mimi ilianza tofauti sana na wasanii wengine. Mimi sikuanza muziki kama nataka kuwa mwanamuziki. Nilianza muziki mimi mwaka 2005.
Na tano.
Lakini 2004 niliandika waraka au kama makala hivi kubwa tu ambayo ilikuwa inahusu mtu tajiri na mtu maskini.
Okay.
Kwa hiyo lengo langu niipeleke kwenye gazeti chapishwe. Nikawa sina connection na mtu yoyote. Kipindi hicho naishi Mwanza, nauza mtumba mlango mmoja.
We.
Sasa nikawa na haso sana naifikisha vipi hii message yangu. Lengo langu hii message ionekane. Yaani nilivyoona yani kwenye gazeti haiwezekani, nikaanza kufikiri labda kwenye redio, lakini kwenye redio pia na kwenye ugumu, yani plus vitu vingi, kwa hiyo nikawa nimefeli. So ilipofika 2005 sasa hapo nikiwa shabiki tu wa muziki, nilikuwa sijui kabisa totally kabisa kama nina kipaji kabisa. Lakini nikasema sasa nitaipelekaje hii message yangu? Yaani nataka hii message ifike kwenye jamii, naipelekaje? Ndo nikaanza kujaribu kuirap, lakini kumbuka sasa ile ni makala, huwezi yaani ukijaribu kurap unaonekana kama unachekesha, sio unaelewa?
Okay. Yeah.
Nikasema kwa sababu mimi sijui kurap ndo maana na rap hivi vibaya. Lakini baadaye nikaona hebu nijaribu kuandika kama wanavyoandika wengine. Mbona mwisho wanakuwa wanamalizia na maneno ya hivi mwishoni yanafanana. Nikajaribu kuweka hayo maneno ya mwisho yanayofanana, kuiedit sasa ile kwanza iwe fupi, iwe ndogo. Nikaiedit, nikatengeneza kitu kinaitwa Dunia Matangazo.
Dunia matangazo.
Dunia Matangazo ile nikaenda nikairekodi Mwanza kule kule, lakini kwa kutumia beat ya mtu. Lakini nilivyoirekodi, producer akaniambia toka nimeanza kurekodi sije kurekodia msanii mwenye kipaji kikubwa kama wewe.
Okay.
Nikamwambia bro, producer au brother unanijaza brother. Akaniambia sijawahi kwa sababu moja, wewe umeanza mwanzo wa wimbo hadi mwisho wa wimbo bila kusimama. Yaani nimepiga verse ya kwanza. Yaani nimeanza kwanza na intro, nikapiga verse, nikaunganisha, nikapiga chorus, nikapiga verse, nikapiga chorus, nikapiga verse.
Bila kurudia.
Bila kusimama yani. Yaani beat alivyobonyeza play, yani alivyobonyeza record hivi mimi nikapitirika. Kwa sababu nilikuwa najua hivyo ndio inavyokuwa. Mimi nilikuwa sijui kwamba unaweza kurekodi kipande kipande. Kwa mimi nilikuwa nimefanya mazoezi kabisa ya kweli. Kwa hiyo producer ananiambia baba, yani toka nimeanza muziki ananitajia hadi wasanii wakubwa. Nisharekodi wasanii fulani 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 fulani. Sijawahi kukutana na msanii mwenye kipaji kama. Kwa hiyo kuanzia hapo ikanipa kwanza moyo kwamba kumbe hata muziki naweza, lakini lengo alikuwa muziki, lengo ilikuwa ni ule ujumbe wangu ufike. So basi kuanzia hapo ndo nikaona kwamba sasa kumbe naweza nikafanya muziki. Ndo watu kila mtu aliyesikiza wimbo wangu akaniambia mwanangu wewe bonge la msanii, bonge la msanii, nenda da, nenda da. Ndo mimi nikaja da. Kwa hiyo mimi sijapitia ile process nyingine kama za wasanii wengine kwamba anaanza anajijua yeye ana kipaji au watu wana kipaji, anaanza labda kuwa na rap sehemu mtaani au nini. Mimi sija rap kokote mtaani. Sio unaelewa, sijai kurap popote yani. Yani popote unapopojua wewe. Nakumbuka nani kitu kimoja ambacho sehemu moja ambayo nilirap na nilisukumwa na marafiki zangu baada ya kurekodi huo wimbo. Kuna tamasha lilikuja, tamasha kubwa la Fiesta kipindi hicho kwa linafanyika mchana CCM Kirumba pale. Basi wakaniombea wale washikaji ni perform. Kiukweli niliunyanyua ule uwanja, ndio kwa mara ya kwanza ilikuwa 2005. Ndio kwa mara ya kwanza napanda jukwaani na ndio kwa mara ya kwanza nadhani ndio kwa mara ya mwisho napanda jukwani kama underground. Yaani kwa mara ya kwanza napanda jukwani kama underground na kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo nikaja da, kuja da, nikajaribu kurekodi rekodi, kuhangaika hangaika kimuziki, sikutoboa. Hivyo fika 2016 BSS hii hapa. Nikaingia kwenye BSS.
2006.
Ehe. Kwa hiyo BSS hii hapa, nikaingia kwenye BSS ndo nikawa Kala Jeremiah. Kwa hiyo yani historia yangu mimi ya kuanza muziki iko tofauti kidogo.
Tofauti. Nani ambaye ulikuwa unamtazama kwa kuamini natamani kuwa kama yeye au nikiwa kama yeye nitafurahi?
Kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa shabiki wa wasanii wa hip hop, niseme ukweli, yani kina Ngwea, kina Professor J, kina J Mo, kina Mwana FA, yani kina Afande Sele, wasanii kina Juma Nature, wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho. Mimi Waswahili wale waliimbaga Pengo, wale nilikuwa nawasikiliza sana.
Lakini kuna mtu lazima alikuwa the best color. Okay, ukimtazama unasema da.
Yaani mimi kiukweli nilikuwa na wakopi Waswahili, niseme ukweli kabisa, nilikuwa na rap kama Waswahili ile Pengo ni hasara na ni hasara maradufu tangu nene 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 nani karudisha utukufu.
Okay.
Yaani nilikuwa napita hivyo hivyo, hata wimbo wangu ukiusikia huo ambao nakwambia Dunia Matangazo ambao ndio wa kwanza kabisa. Dunia Matangazo so dunia majigambo, si mdharau mwenye neno kama mzee mgambo. Hapo ni sawa na studio bila mitambo. Mbio zako za sakafuni, jua mwisho kuna ukingo. Usione umepeta na hizo pesa zako za hongo, ukarubunika kwa michongo, ukamdharau mwenye mapengo. Jua kupata kukosa, yote mipango ya Mungu. Umeona kuna Waswahili fulani unawasikia.
Yaani flow zenyewe za kitambo sana zinanuka.
So unaweza kuona kwamba wale kiukweli nilikuwa nawaamini sana.
Yeah, okay. Turudi kwenye kuzungumzia 0444. Hii ni kodi ambayo tunaona unaitamka sana. Ni nini?
Saa 10 na dakika 44.
Saa 10 na dakika 44.
Yeah, ndo maana 0444 saa 10 na dakika 44.
Ina maana gani kwako?
Ina maana ya mimi ndo nilizaliwa muda huo. Kwa hiyo huyo ni mimi, huyo ni Kala Jeremiah. Yaani popote utakaposikia 0444, yani ujue ni mimi huyo.
Okay.
Ehe.
Haina idea yoyote labda ya ki
Hapana, haina ID nyingine. Yaani hiyo mimi naichukulia kama namba yangu ya bahati.
namba yako ya bahati.
Lakini 0444 ni saa 10 na dakika 44.
Okay. Okay.
Ambayo pia kwa watu ambao hawafuatilii sana muziki, Jay-Z alitoa albamu mwaka jana akaiandika akaita 444 ambayo ni 444. Yaani yeye alitoa tu ile 0 moja ambayo hata hivyo haihuwa haihesabiki. Hata mimi ningeweza kusema saa 10 na dakika 44 bila na yeye alikuwa anamaanisha hivyo saa 10 na dakika 44. Kwa hiyo albamu ya Jay-Z ya mwisho ambayo alitoa yeye kama yeye inaitwa saa 10 na dakika 44 pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mpaka Jay-Z anakuja kwenye mawazo yangu. Yaani mimi nimeanzisha afu Jay-Z kafuata. Sio, unaelewa?
Okay. Kala, kabla hujazungumzia project zako mpya ambazo umezitoa sasa, Nisamee pamoja na America, nataka nikuulize juu ya project zako zilizopita. Nyimbo ya Gad, sorry, nimefananisha na Young Killer, maana moja ya Young Killer umeshaweza kufanya naye pia Dear God pia Killer ushafanya naye ngoma ya Masikini Wale Wale.
Yeah. Yes, ni zao lilitokana, DJ Gambe lilitokana na Diagodi. Yeah, wale wale.
Tuzungumzie Dear God. Dear God, idea ilitokea wapi ya sala ile kuweza?
Nikiwa ghetto yani nimetingwa, yani natoa nyimbo haziendi vizuri nini nini nini, unaelewa sijui. Yeah, nikaamua nitengeneze idea ya kusali. Yani kanijia idea nikawa nayo, lakini ikawa inanisumbua niandike vipi, kwa sababu nikiandika tu kama pia kama mtu tu anasali haitaleta sana maana. Kwa hiyo nikaanza kusumbuka sana kichwa kama niandike kwa idea gani. Yaani niongeze idea gani nyingine. Kwa hiyo ikapita kidogo kama miezi kadhaa nikapata idea hiyo ya kuweka maneno mwingine mwingine wengine nyingine pengine. Basi nikaiunganisha ikawa idea moja. Nikatoa ndo kikawa kitu kile ambacho kilitokea.
Okay. Pia ngoma yako nyingine ya Mwanandoto Kijana, tumeona umepata pongezi nyingi sana kupitia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu.
Yeah.
Ilikuwaje mzee, mtu mzito kama yule akaweza kukutaja mbele ya umati mkubwa kwa watu wazito?
Ile ilikuwa kubwa kwa sababu kwanza kumbuka nilitajwa akiwa live kwenye mavyombo ya habari mzee. Yaani kila mtu ina maana masimu yalikuwa mengi. Mama kakubali, mama kakubali, mpaka kama mama kakubali basi sisi ni kina nani bana? Umeelewa, watu wanakupigia simu, wanakupa pongezi. Kwangu mimi nichukulia kama tuzo, nichukulia kitu kikubwa sana. Unajua niliona kama ni heshima ya hip hop. Hip hop ni muziki ambao ni una asili ya kusema ukweli. Kwa hiyo niliona heshima yake imetimia kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nilichukulia kama heshima kubwa sana, nilichukulia kama tuzo na kiukweli nikajiona kama nina deni, na ndio maana unaona baada ya hapo kuna mangoma yanakuja kama haya manisamee ma Amerika, yani maujumbe mengine tena makubwa zaidi.
Okay. Uandishi wako sana sana tunakuja kuona umefocus kwenye message zaidi ya starehe na umestick sana kwenye game. Siri ni nini sana kustick kwenye game kutoka back in the days kurudi nyuma? Manake baadhi ya artist katikati hapo wamekukuta pia wamepotea kwenye game. Sitaki kuwataja, lakini wewe still umeendelea kustick.
Yeah, sure. Mimi nadhani kinachonisaidia ni msimamo niliojiwekea. Nimejiwekea msingi ambao sitaki kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ile sitaki kuukiuka. Yaani mimi nikijiwekea kitu najiwekea kitu na nakifuata kama kilivyo. Yaani unaweza kuona ni namna gani ambavyo mimi naweza yaani nafuata kitu kama kilivyo na sio kwamba lazima hicho kitu kiwe kimewekwa na mtu mwingine. Yaani hata kama nimekiweka mimi mwenyewe, yaani siwezi kukivunja eti kwa sababu asi ni mimi mwenyewe. Kwa mfano naweza kutolea mfano mfupi tu. Wakati nataka kushoot video ya Nisamee, kuna ndevu ambazo zinaonekana au nywele zinazoonekana. Nywele zile nilijiwekea mimi mwenyewe msimamo kwamba ni lazima niwe na manywele mengi chini.
Na picha ilisambaa sana, kumbe ndevu zile za bandia.
Zile ndevu ni za bandia, zimezibandika, lakini nywele zile nilifuga. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo nikijiwekea msimamo ni lazima niutimize kwa gharama yoyote. Zile nywele zimenikosti nusu mwaka kuwa nazo, lakini kwa sababu nilikuwa nimejiamulia kwamba niwe na msimamo huu, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo mimi ambacho kinanisaidia,
Target ilikuwa ni ya video ya Nisamee.
yeah, yani sikufuga nywele kwa ajili ya kitu kingine chochote zaidi ya video ya Nisamee tu. Na nilivyomaliza kushoot nilinyoa siku hiyo hiyo kwa sababu sikuwa na kazi nazo tena.
Okay.
Umeelewa? Yeah. So yani mimi nikiweka kwenye, nadhani kinachonisaidia siku zote ambacho kimenisaidia mpaka leo labda ni stick hapa nilipo ni misimamo. Nikiweka msimamo lazima niutekeleze.
Tekeleze. Turudi sasa kwenye kuzungumzia project ambazo umeziachia double. Wanasema umeachia mawe mawili, Nisamee pamoja na America. Tuanzie kwenye ngoma ya America. Kwa nini America mzee?
America ni message namtumia kijana wa Afrika kokote aliko kwamba Afrika tuna kila kitu. Tuna fursa nyingi zaidi. Na unaambiwa penye shida, penye matatizo pana fursa. Bado tunazo changamoto mbalimbali zinahitaji kutatuliwa, na mtu atakayetatua changamoto of course atakuwa amepiga bao. Yaani hiyo ni fursa, umeelewa? So kama iko hivyo ina maana hapa kuna fursa zaidi za kufanya vitu mbalimbali.
Ile mentality ya vijana wengi wa Afrika kufikiri kwamba wakienda ugaibuni wametoboa kimaisha, hiyo ndio nilikuwa nataka kuiondoa kwa sababu sio kweli. Kuna watu wanaamini wakienda Marekani, Uingereza, Ujerumani au Ufaransa au sehemu yote nchi zilizoendelea wametoka. Yaani kwamba wanaamini wakifika tu pale wametoka. Na ndio maana wanaamua kwenda kwa njia yote ile, watapita njia yote ya panya, iwe kwenye kurundikwa kwenye makontena kama bidhaa, iwe kwenye kukunjwa kuwekwa kwenye begi, wana wengine wanasafirishwa, vitu ziko njia mbalimbali watu wanasafiri kwa njia ya haramu. Hicho ni kitu kibaya sana. Kwanza ni kuitukana Afrika ambayo ina kila kitu, lakini pia ni kumwambia mzungu kwamba bado sisi, yani bado wewe ndo noma. Yaani kwamba sisi kama sisi bado hatuwezi, yani wewe ndo noma. So kwangu mimi naona ni kitu kibaya sana kwa Afrika, kwa vijana wa Afrika. Kwa hiyo nikaona nitume message kwa vijana wa Afrika wote kwamba Amerika sio kwamba kila kitu kilichoko, kila mtu aliyeko Amerika ana utajiri au kwamba ukifika Amerika umetoboa. Kwa hiyo unaona watu wanaenda Marekani, unaona amerudi mtu kawa tofauti, yani mtu kawa teja, mtu karudi kawa Masai, kaenda na mila zake vizuri, karudi amejitoboa pua, umeelewa sijui. Amevaa hereni, yani ile sio avai tena zile nguo zake za Kimasai, amevaa na sheki nini, amevaa makapi. Yani ni mtu fulani kama sio yeye tena.
Okay.
Ameenda mtu kule amekufa. Familia imetoka huku imepata shida, labda wameuza shamba au wameuza nyumba, wamefuata mwili, wameleta mwili Tanzania. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kwamba kunayo pia watu ambao wanaishi maisha magumu kule, ambayo wanapata shida kule, lakini pia watu wanakufa kule pia, umeelewa? Umeelewa? So ilikuwa ni kupeleka message hiyo kwa vijana kwa ujumla.
Na ugumu ulikuwa wapi kwenye kazi, especially kwenye upande wa video?
Upande wa video ilikuwa ni kwa sababu location ni moja mzee, inabidi ushuti hapa hapa mlangoni mpaka video yote iishe. Yani lazima akili iwe kubwa sana kushuti ile video. Yani unaona kama mtu anaingia tu na kutoka, lakini kumbuka ile wimbo ni dakika 4 tu, lakini matukio yale watu wote wale watakuwa waingie watoke, waingie watoke.
Ilichukua siku ngapi mzee?
Kuichezesha, hamna hata yani kushuti ilikuwa ni rahisi, lakini ile idea yenyewe, script ndio ilinipa shida kuitengeneza.
Idea.
Ilikuwa nikiandika naona hapana, nikiandika naona hapana, mpaka ikaja ikakaa hivyo ilivyokaa.
Nani alifanya video?
Video amefanya Rockshot ambao wamefanya video zote mbili. Kiukweli kwanza hawa jamaa ndo wana kamera noma kuliko mtu yote kwa sasa hivi Bongo. Wana kamera noma kabisa, yani yale makamera ambayo ya huko ugaibuni sasa ya Bongo sasa hivi wana hawa jamaa.
Okay. Okay.
Na ndio maana unaona quality zimekuwa za kibabe kiasi.
Yeah, quality, yeah. Tuzungumzie na nini? I mean project nyingine ya Nisamee.
Yeah.
Nisamee umefanya na Aslay kwenye video hayupo. Kwa nini?
Kutokuwepo kwa Aslay kwenye video nadhani ni kwa sababu hakutokea siku ya tunashuti, tulipanga siku, nikaiambia management ikasema ita provide msanii, msanii hakutokea siku ya siku.
Hakutokea.
Tukapanga siku nyingine, hakutokea pia. Kwa hiyo kukawa na dharura na dharura na dharura. Lakini mimi nikaona all in all kwamba tayari kwa shapiga chorus kali, nikaona kwa sababu tayari ashanisaidia kwa kupiga chorus kali basi inatosha. Na bahati nzuri hata kwenye video watu hawamuulizii sana kwa sababu pia ile chorus yake imemwakilisha. Yaani chorus imekuwa kali kiasi kwamba mtu anaangalia tu ile story, yani hataki tena kuona mtu akiimba ile chorus. So kiukweli all in all namshukuru kwamba tulifanya kazi vizuri, alipiga chorus kali. Haya mambo mengine ya kutokuwa kwenye video imetokea kama changamoto, mimi naelewa. Yeah.
Okay. Na idea ya Nisamee sana sana ni true story au ni uandishi tu wa kawaida wa ngoma zako zingine?
Mimi ninaishi kwenye jamii na bahati nzuri mimi ni balozi wa vijana, ni balozi wa watoto, lakini pia ni mtu ambaye naingia sana kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, na safiri naenda sehemu mbalimbali kwenye mambo ya kijamii, nakutana na hizi story sana. Wako watu wamefanyiwa hivi vitu, wako watu wameishi katika hivi vitu, wako watu wanateswa, wako wanawake wanapigwa, wako watu wanawake wananyanyaswa, wako wanawake wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya mambo kama hayo. So ni story ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nikaamua kuileta, lakini lengo ikawa ni kumwambia mtu anayefanya huo unyanyasaji kwamba kitu hiki ni kibaya sana, kwa sababu kikifanya wewe hakitakubali kubaki na hapo ulipo. Yaani kitakurudia kwa njia nyingine ambayo wewe mwenyewe hutaiona, lakini utaiona. Kwa hiyo ni story, tukatengeneza story ya mtu ambaye alikuwa na mafanikio yeye na mke wake, lakini baadaye akamnyanyasa, akamtesa, akamtesa, akamfukuza. Mwanamke yule alienda alifariki huko labda kwa pressure au kwa ule msongo wa mawazo. Basi bwana alienda na yumba na yumba na yumba na yumba, akapoteza kila kitu, akawa maskini wa kutupwa. Kwa hiyo akaona amejikwaa, arudi sasa akaombe msamaha. Anaenda kuomba msamaha kaburini, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo anaamini huyo mtu yupo anaweza akanisamehe na nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo ni story yote ni mtu anajuta, anaongea na kaburi. Kwa hiyo lengo ni kuwatumia ujumbe wale ambao wanafanya hivyo kwamba majuto ni mjukuu. Yaani unaweza ukawa unafanya sasa hivi ukaona ni sawa tu kwa sababu huoni athari zake sasa hivi, lakini nakuhakikishia kwamba athari zake zipo tu.
Okay, baada ya Nisamee na America nini kinafuata mzee?
Natamani sasa kuwasogelea wananchi kufanya matamasha. Kwa hiyo bwana promoter, kama unanisikia hapa, nataka kuja huko, kuna wananchi wananitaka. Makampuni, nina connection kubwa na jamii. Jamii iko nyuma yangu hapa. Wewe kama una kampuni yako nataka kuconnect na jamii, niko nayo jamii hapa, tutafutane. Mashirika yote najua tunafanya kazi mara nyingi na mashirika ya kijamii. Kwa hiyo bila shaka tutaendelea kushirikiana.
Okay.
Kiukweli kabisa nadhani ninataka sasa kuwasogelea wananchi wapate burudani live, kwa sababu of course mimi natoaga wimbo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kinachofuataga hapo katikati huwa ni show tu mpaka tena nije nitoe wimbo mwaka mwingine.
Okay. Nikimzungumzia mtu kama Roma Mkatoliki, nikimzungumzia mtu kama Yankila, nikamzungumzia mtu kama Darasa, ni moja kati ya artist ambao ushafanya nao kazi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii wengine wanatamani kufanya ngoma na wewe. Vigezo vipoje vya kufanya kazi na Kala Jeremiah?
Huwezi amini mimi, yani mimi ni mtu ambaye kiukweli nafanya kazi kwa mzuka tu. Hata ukiangalia kazi zangu nyingi utaona yani namshirikisha mtu yoyote tu. Yani kwa mfano kama nilimshirikisha Feti Kalumbu wimbo wa Kijana, hakuna mtu alikuwa anamjua.
Okay.
Nilimshirikisha Miriam wimbo wa Wanandoto. Actually Miriam kidogo watu walikuwa wanamjua kupitia labda gospel, kidogo alikuwa ashaimba gospel. Lakini unaweza kuona mimi nafanya randomly. Napenda kumshirikisha mtu ambaye ana fiti. Unaweza kuona wale wale pia kuna Neili humo ndani ambaye hakuwa msanii mkubwa sana, lakini mimi naangalia mtu anayeweza kufiti kwenye wimbo. Yankila nilimshirikisha kwenye remix ya wale wale. Darasa nilifanya naye kwenye wimbo wake unaitwa Tanzania Yangu remix ambayo na marehemu Albert Mangwair. Ni miongoni mwa project ambazo mimi nazipenda sana kwa sababu ndani kuna gwiji. Ndani kuna gwiji ambalo kiukweli kufanya nalo kazi, yani kuwa nalo kwenye track moja tu ni bonge moja la, yani bonge moja la ushindi kwangu.
Okay.
So Roma, of course Roma ni kama mdogo wangu ambaye kiukweli tumefanya kazi nyingi. Yani tumefanya kazi nyingi ukiachilia mbali pia kufanya kazi, tumefanya kazi kwenye Wambieni, tumefanya kazi kwenye hiyo Nchi ya Ahadi, lakini pia tuna hata kwenye maisha ya kawaida tunashirikiana vitu vingi hata vya kifamilia vya kawaida.
Okay.
Yeah.
Kala, umehama sana kutoka kwenye siasa kwenda kwenye uandishi mwingine. Ni kwa nini? Au mabadiliko tu?
Siasa, unajua siasa hata nilivyokuwa naimba mimi nilikuwa siimbi siasa actually, nilikuwa naimba nyimbo za harakati na ukombozi kwa maana ya kupaza sauti kwa kile ambacho nakiona kijafanyika kifanyike. Kwa hiyo nyimbo kama hizo zinatokanaga na mzuka la kwanza, lakini pia na kweli unachokiimba unataka ndo kitokee. Yaani kwamba huwezi ukaimba kitu tu cha ambacho hutaki labda kitokee. Lazima unachokiimba kiwe unataka kitokee. Yaani unataka nini kifanyike. So inakuwaga mara nyingi inatokana na nyakati kwamba wakati huu kuna shida hii na hii na hii naiona, kuna hiki na hiki na hiki na nadhani mimi kama msanii naweza kukiongelea. Kwa hiyo ikifika tena time kwamba tunaona kama kuna uhitaji huo tutafanya, lakini zile nyimbo haziitwi nyimbo za siasa, zile nyimbo zinaitwa za harakati na ukombozi, na mimi ndo mwanzilishi, muasisi kabisa wa hizo nyimbo.
Okay.
Unamchana mtu live kama ana mbwela, anachanwa live katikati vipande viwili, anapasuka.
Kala Jeremiah, wewe ni moja kati ya best rapper kwa kuaminika kuwa moja kati ya msanii mkubwa sana kwenye game ya hip hop ndani ya Tanzania. Nikikwambia wataji wasanii watatu ambao kila siku unawasikiliza na kuwaamini kwenye muziki wa hip hop.
Watatu ambao sasa mimi niseme ukweli kabisa, mimi na shida moja. Mimi bana ni bonge la chizi muziki. Sikufichi, mimi ni chizi muziki. Yaani wewe kwenye gari yangu utakuta CD za, nakwambia ukweli, kwenye CD yangu, kwenye gari yangu utakuta CD za taarabu, utakuta CD za bolingo, gospel ndo ni nyingi kuliko CD zingine zozote.
Usinikwepe.
Nasema kabisa ukweli. Country sijui mimi ni mtu ambaye anasikiliza muziki mzuri. Yaani ametoa msanii hata kama akiwa mpya vipi, yani mimi nikisikia
Poa, faster faster nitajia waimbaji watano wa taarabu. Wa kwanza.
waimbaji wa kwanza ni Hadija. Hadija noma, Hadija noma. Wa pili Isha. Isha huwezi kumwacha.
Watatu.
Watatu ni yule mama yangu, njiwa, njiwa, yule, yani kwanza yule da, yule ni hatari.
Wanne.
Sasa umeniambia watatu wanne.
Wanne ushataja watatu. Umemtaja Isha, Kopa na umemtaja Marimba Njiwa.
Mzee kastafu, lakini mzee naye noma. Mzee naye noma mawe yake.
Mzee wanne, watano.
Watano, wako wengi sema hawa, lakini kwa haraka haraka hapo nani mwingine, nani mwingine? Lakini hao ndo mimi naonaga noma sana. Labda na marehemu pia nani Asma kidogo.
Okay.
Yule naye pia alikuwa hatari yule, na lile goma lake alifanyaga na remix na nani Gangwe, lile Gangwe wape vidonge vyao wakimeza wakitema.
Vidonge vyao vya wakime. Poa. E bwana Kala, tumalizie sasa. Kuna mashabiki wako wanakutazama kupitia Mtanzania Digital. Neno lolote labda tunakwenda kumaliza interview.
Yani kwanza ni nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ya nyimbo zangu. Ni waombe tu muendelee kwenda YouTube, ingia YouTube, andika Kala Jeremiah Nisamee, angalia video ya Nisamee, weka pia comment, kwa sababu comment hizo ndizo zinazofanya tuendelee kuongeza nguvu zaidi katika kile ambacho tunakifanya. Nenda pia andika Kala Jeremiah America, angalia, lakini pia niachie message umeelewa nini kuhusiana na hiyo video, kwa sababu video ina fumbo kidogo, umeelewa nini. Lakini pia hiyo inatusaidia pia kuona kwamba watu wanatuunga mkono. Lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari unaweza kuiomba hii ngoma, hizi ngoma mbili zikaendelea. Lakini pia nifate Instagram kwa jina la Kala Jeremiah. Asante sana.
Bana, mimi namaliza. Nilikuwa na Kala Jeremiah back in the days. Jamaa anafahamika kwa jina jingine la utani kama Masanja, all the way toka Mwanza. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Na kuaga pia asante sana na kushukuru sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Pia asante sana kwa imani bora. Behind the camera. Ciao.